Ikarapazikotata, ikakarikorakaka, yakatalapozikotikata, ikakarapapapapa, yeketerepozata, ikarapoporikaka, yakaramanokorikaka, ikatarapoporikaka, yakatarapapazikota, ikarapopozata, yakatarapozata, kashikodiakata, kashikodiakata, yakashakata, ikashakata, ikashakata, yakatarapozata, shakotiakata, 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 rakapazikota, ikakarapozata, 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 yeketereporikaka, ikarapapapapa, ikarapapapapa, yakatarapozikata, shakotiakata, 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 rakapapapapa, ekorikarapapa, eketerepozata, yakatarapozata, ikaribazikota, ikaribazikota, yakarapapapa, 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 eketerepozata, ikaribazikota, yakatarapozata, karamandozata, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia neema e Bwana, achilia neema e Bwana ya kushinda kiroho, achilia neema e Bwana ya kushinda kimwili, rapazikorata, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia neema hiyo e Bwana, rapazikorata, nguvu itakayotuwezesha kushinda e Bwana, kushinda e Bwana kimwili na kiroho, rapazikorikata, ikakarapopozata, katika safari zetu e Bwana, tunazosafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine e Bwana, tujalie neema ya kushinda, kufika salama kimwili na kiroho, tuweze kufika salama kimwili na kiroho, rapazikorikata, ikokorikarakaka, e Bwana mabwana, tujalie neema. Tazama, shetani ameshatambua watu wengi wanaomba sana kwa habari ya safari zao katika habari ya kimwili waweze kufika salama, lakini wanasahau kufunga milango ya ibilisi shetani kwa habari ya kuharibu maisha yao ya kiroho katika safari zao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naye ameachilia vitu vingi, huwa anaachilia vitu vingi kuharibu maisha ya watu wengi katika safari zao, katika safari zetu anaandaa mitego mingi katika safari tunazokuwa nazo za kwenda hapa na pale. Anajua kabisa tumeshaomba ulinzi kwa habari ya kimwili, lakini tumesahau kuomba ulinzi kwa habari ya kiroho, naye anaachilia mashambulizi kwa njia ya rohoni, anaachilia mashambulizi ya kiroho, nasi tunashindwa kuresist, kuzuia, kwa sababu hatukutaka ulinzi katika safari yetu kwa habari ya maisha yetu ya kiroho. Hatukutaka ulinzi wa kiroho, hatukutaka ulinzi katika ulimwengu wetu wa kiroho. Tuliruhusu apate kutushambulia, tuliruhusu apate kutawala katika ulimwengu wa kiroho, nasi tukatawala katika ulimwengu wa kimwili kwa habari ya safari zetu tunapoenda huko na kule, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumetambua na tumejua e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunavunja na kuharibu kila mitego yote ya mwovu ibilisi shetani katika safari zetu e Bwana, kwenye maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapohama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, tunapotoka kwenda wilaya moja kwenda nyingine, tunapotoka kwenda sehemu moja kwenda nyingine, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunavunja na kuharibu, tunasambaratisha, tunateketeza kila aina ya mitego yote ya mwovu ibilisi shetani kwa habari ya maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Tunakataa ajali za kimwili, tunakataa ajali za kiroho, tunakataa ajali za kimwili, tunakataa ajali za kiroho, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana e Bwana, tunajua iko mauti ya kiroho na iko mauti ya kimwili. Mungu wetu na Bwana wetu, kabla ya mauti, wakati mwingine zinatokea ajali za aina mbalimbali ambazo zinawajeruhi watu e Bwana, zinatujeruhi e Bwana, kiasi kwamba tunashindwa kuinuka na kuendelea tena, hata tunazima kabisa kabisa na tunakufa kiroho kabisa, kwa sababu tulishambuliwa na hatukujua kama tumeshambuliwa. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunakataa kila aina ya vifungo vyote ambavyo shetani anaviachilia, shetani anavifunga katika safari zetu tunazokuwa nazo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mara zingine tumekuwa tukishukuru, asante Mungu kwa kuwa umetulinda, tumeenda salama na tumerudi salama. Asante Mungu kwa kuwa umetulinda tangu Januari mpaka sasa, e Bwana umezidi kutulinda. Tunashukuru kwa kutazamia shukrani zetu kwa namna ya kimwili, tunasahau kwa namna ya kiroho kukushukuru e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kwenye kuomba kwetu e Bwana, tumekuwa tukiomba kwa habari ya kutanguliza miili yetu ifike salama, lakini roho zetu zifike vyovyote vile zitakavyofika. E Bwana, tunaomba uturehemu katika eneo hilo. Lakini sasa tumetambua na tumejua ya kuwa shetani hana nafasi tena kwa habari ya kutawala na kumiliki maisha yetu ya kiroho katika safari zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika safari zetu zote za kimwili e Bwana, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine Bwana, tunatangaza kufika salama katika maisha yetu ya kiroho na kimwili, tunatangaza kufika salama kimwili na kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana neno lako linasema katika Efeso 6 na ule mstari wa 12, neno lako linasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho ziko nguvu za giza, yako mapepo, wako wachawi, ziko nguvu za giza e Bwana, wako wakuu wa anga, wakuu wa giza, watu wachawi, watu wenye kuharibu maisha ya watu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Na shetani amekuwa akitukamata, amekuwa akiwakamata wengi Bwana katika ulimwengu wa roho wakati wakiwa safarini, maana wamesahau kuomba ulinzi Kiroho katika safari zao, wamekuwa wakiomba ulinzi wa kimwili tu katika safari zao. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunategua mitego yote ya mwovu shetani katika safari zote tutakazokuwa nazo, katika safari zote nitakazokuwa nazo, nategua mitego yote ya mwovu shetani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitasafiri salama na nitarudi salama kimwili na kiroho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa mauti yoyote ile ya kiroho na kimwili katika safari zangu zote. Ninakataa mauti yoyote ile ya kiroho na kimwili katika safari zangu zote nitakazokuwa nazo, ndani ya mkoa na nje ya mkoa, ndani ya nchi na nje ya nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninategua mitego yote ya mwovu shetani aliyoitega kuninasa katika hizo safari, kusababisha ajali ya kiroho na kimwili katika hizo safari zote ambazo nitakazokuwa nazo, e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba neema yako e Bwana itakayoniwezesha kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya utauwa, kuishi maisha ya kiasi katika safari zangu zote e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya mama huyo, naomba kwa ajili ya baba huyo, naomba kwa ajili ya kijana huyo, naomba kwa ajili ya binti huyo, naomba kwa ajili ya mtoto huyo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utufunike Bwana, uwafunike Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika safari zao wapate kusafiri salama na kurudi salama, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wetu na Mungu wetu, kwa kuwa umeachilia neema yako itakayotutangulia e Bwana katika safari zetu, tutafika salama kimwili na kiroho, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Nimeomba yote nikiamini e Bwana, sasa na mapenzi yako utatenda. Amen, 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 amen.